Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, Jumamosi hapa nzuri kabisa, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa napokusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nchini Tanzania kuna majonzi baada ya MV Nyerere, mpenzi mtazamaji, kuzama na kuua watu wapatao mia kama 30 na kitu hivi, mpenzi mtazamaji. Ni janga la kitaifa hilo kiasi cha kwamba Rais JPM ametangaza maombolezo ya siku kama tatu na bendera itapepea nusu mlingoti. Mpenzi mtazamaji, sasa nikukaribishe moja kwa moja katika vichwa vyetu vya habari vya hapa leo tarehe 22 mwezi huu hapa wa tisa, mpenzi mtazamaji, mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, magazeti mengi sana leo yamejaa tu huzuni pamoja na majonzi kuhusu vifo vilivyotokana na kuzama kwa meli hiyo hapo ya MV Nyerere, mpenzi mtazamaji. Lakini sasa nianze na gazeti hili hapa la Mwana Spoti. Wanakuambia Kagere aikamua Simba milioni 58. Anakuambia yaifuata Mwadui kwa kujificha, rekodi bado za mbeba Mbelgiji. Wanakuambia hapa Joshua pamoja na Povetkin ukilala imekula kwako. Alafu anakuambia pressure yaanza kupanda kwa Hausen pamoja na Zahera. Anakuambia mbeleko Simba pamoja na Yanga ni gumzo. Haya, Mwanaspoti kwa nyuma wenyewe katika tetesi za mastaa majuu wanakuambia Mauro Icardi ni Man United au Madrid. Pia nakwambia ngoma ngumu, kumbe Ronaldo kuivaa United Old Trafford. Sawa sawa. Tuende katika gazeti jingine ili hapa, mpenzi mtazamaji, gazeti la Mwananchi kama unavyoliona hapa, wanakuambia Magufuli ameshapata kipimo cha walioteua cha aliowateua. Anakuambia Lukuvi apambana na migogoro ya ardhi gizani. Pia anakuambia Diamond Platnumz sasa kawa mwepesi sana. Wanakuambia ni huzuni kubwa hadi jana jioni maiti zilizopolewa ni miili 136 na miili mingine bado haijatolewa. Pia nakwambia Rais Magufuli atangaza maombolezo ya siku 4, bendera kupepea nusu mlingoti. Yaelezwa nahodha mhusika alimpa dewaka kuendesha akamatwa, pamoja na uchunguzi unaanza. Mpenzi mtazamaji, ndio. Afu chini hapo nakwambia watu kuanza kujipima kifua kikuu kwa simu. Pia nakwambia Samatta aongoza Waafrika kufunga Europa. Pia nakwambia mahakama ya Ikaba ko Pride Tanzania deni la CRDB. Twende katika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Samatta anaongoza Waafrika kufunga Europa. Pia nakwambia Povetkin atamba kummaliza Joshua. Wanakuambia TFF ya lawamani kwa kuzibeba Simba pamoja na Yanga. Yani TFF wanapata lawama kwa kuzibeba Simba pamoja na Yanga. Tuingie katika gazeti ili hapa la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wanakuambia wakati taifa linaombeleza ajali ya MV Nyerere, Freeman Mbowe ageuka kituko. Anakuambia atafuta kiki, atoa kauli za kuligawa taifa na kuleta siasa katika kipindi cha majonzi. Viongozi ndani na nje ya nchi waomboleza. Anakuambia wamo raia Raila Odinga, Mbatia Lowassa na Kagame wataka Watanzania washikamane. Wanakuambia waziri mkuu asitisha ziara ya kikazi mkoani Dodoma. Rais Magufuli awalilia wafiwa, atangaza siku 4 bendera kupepea nusu mlingoti. Zaidi ya watu 130 mpaka sasa waopolewa wakiwa wamekufa. Waliofanya uzembe waliosababisha ajali hiyo kikangoni. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta yapo habari kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe, mpenzi mtazamaji, wanakuambia JPM Lowassa watuma salamu, bendera kupepea nusu mlingoti, ajali ya MV Nyerere mbunge alitabiri. Anakwambia miili 136 yapatikana, uopoaji ukiendelea, mawaziri Mhagama Kamwele wapiga kambi eneo la tukio. Ukurasa wa pili, wa tatu mpaka wa nane na 12 unaikuta hapo habari. Mpenzi mtazamaji, ukicheki kwa chini kidogo hapo nakwambia nahodha mkuu wa kivuko nao wafa. Ukurasa wa tatu unaweza kuikuta hapo habari. Wanakwambia RC ashutumiwa kusitisha uokoaji. Huyo ni RC wa Mwanza, wanashutumiwa kusitisha uokoaji. Haya, ukiligeuza kwa nyuma gazeti la Nipashe wanakwambia Zahera aipigia hesabu Singida, Simba bado akakwambia hakujatulia, Simba bado hakujatulia, inashuka ugenini kuivaa Mwadui mjini Shinyanga. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine ili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakwambia Rogers siasa ashtukia matumizi mapya ya unga, anakwambia marufuku kampuni binafsi kupima viwanja. Anakwambia pia Aussems aanza kunja machungu Simba. Hapo wamekosea kidogo, anakwambia kwamba Aussems aanza kuonja machungu Simba Sports Club. Sawa sawa. Afu wanakwambia ni uzembe waliopoteza maisha wafikia 136. Rais atangaza siku 4 za maombolezo. Papa Francisco atuma salamu za rambi rambi. Ukurasa wa 4 mpaka wa 5 unakuta hii hapo habari. Wanakwambia Zoa Kova wafikishana pabaya. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Anakwambia Mbowe mkurugenzi neki patachimbika. Ukurasa wa 3 pia ipo hii hapo habari. Kwa nyuma Tanzania Daima wanakwambia Gigy Money Alikiba ananiuma sana. Anakwambia muuaji Yanga atumiwa mpira wa hat-trick kutoka Burundi. Anakwambia Aussems aanza kuonja machungu ya Simba. Anakwambia wawili wachinjwa uchaguzi Simba. Tuingie katika gazeti hili hapa la Uhuru. Kama unavyoliona hapa mpenzi mtazamaji, anakuambia Majaliwa ahimiza agizo la JPM litekelezwe haraka. Shein afafanua azma ya elimu bure Zanzibar. Pia nakwambia Bundi arandaranda Msimbazi. Pia nakwambia ni msiba mzito, miili yafika 131, serikali waliohusika wakamatwe. JPM maombolezo ni siku 4. Ukurasa wa 3 unaikuta yapo habari, wanakwambia nyama yatumika kushonea wanaofanyiwa operesheni. Ukurasa wa 4 pia inapatikana yapo habari pichani, kama unavyoona wananchi wakiendelea na juhudi za kuokoa miili ya watu waliofariki. Mpenzi mtazamaji, habari ya majonzi kweli. Tanzanite wanakwambia Dr. Mengi aja na This Time for Tanzania, mjukuu wa malkia wa Uingereza kufanya ziara nchini. Ukurasa wa 3 unaikuta hii hapo habari. Anakwambia siri ya kuzama MV Nyerere yafahamika, Magufuli bendera kupepea nusu mlingoti siku 3, Sumatra Mwanza wakamatwe, waziri mkuu akatisha ziara, maiti 126 zimeopelewa mpaka 137 zimetambuliwa, 37 zimetambuliwa. Anakwambia kivuko kilikuwa na uwezo wa kubeba abiria 100. Inadaiwa MV Nyerere ilibeba zaidi ya watu 400. Mkuu wa kivuko nahodha wao nao, mkuu wa kivuko nahodha nao wamefariki. Ukurasa wa 4 inapatikana hii hapo habari. Wanakwambia ajali ya MV Nyerere isitumike kisiasa. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapo habari. Tanzanite kwa nyuma nakwambia TFF yatoa pole ajali ya MV Nyerere, Dr. Mengi aja na This Time for Tanzania. Ya, mpenzi mtazamaji, hilo gazeti ili hapo Tanzanite katika ukurasa wake wa nyuma ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa, mpenzi mtazamaji, siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona nakwambia ni msiba mzito. Miili yafika 131, serikali waliohusika wakamatwe. JPM aombeleza siku 4, maombolezo ni siku 4. Mpenzi mtazamaji, katika magazeti karibia yote yamegusa Ni msiba mzito ambao umetokea nchini Tanzania. Kama hapo nakwambia ni uzembe. Kila gazeti limeandika lenyewe tu mradi, lakini wote kwa wote wanaomboleza vifo vya ndugu zetu waliofariki katika ziwa Victoria. Mpenzi mtazamaji, mimi nikutakia siku njema na tunawapa pole wafiwa wote katika kipindi hichi hapa kigumu. Asante kwa kutazama Mkatavi na nikutakie Jumamosi njema.